Watu wa Kitale hoye! Hoye! Mambo matatu ama manne, na naomba masikio yenu kwa hiyo muda. Jambo la kwanza ni kwamba tulipiga kura mwaka uliopita. Kuna wale ambao walipigia Azimio, kuna wale ambao walipigia wale wengine. Wale ambao walipigia wao wengine walikuwa wanatafuta serikali ambayo itawasaidia. Hawakuipigia kampuni ambayo tunasikia sasa ni ya William na William na hawakuwa wakitafuta serikali aina hiyo ama kampuni aina hiyo. La pili ni hili, tumekuwa mikutano mingi kama vile wengine wamesema. Huu mkutano tunao leo ni mkutano karibu wa 13, 14. Kati ya hizo mikutano, moja tulikuwa naye kule Githurai, na kule Githurai mambo ya Mount Kenya, wao pia walisema ya kwamba zile shida ambazo tuko nayo hapa Kitale ya njaa, wale pia kule wako nayo, na wanamtegemea baba kuwatoa kwa ile janga la njaa. Hello? Hata wale wanamtegemea baba kumtoa kwa ile janga ya njaa. La tatu ni hili. Nimemsikiza Hamisi akisema hapa ya kwamba nyinyi mlijitokeza na mkapigia baba kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tuone kwa mkono. Na akasema ya kwamba kura zenyu hapa zilipolwa. Halo? Kura zenyu hapa zilipolwa. Vile vile na baba amesema kura ambayo baba alipigiwa na Wakenya wote, na sasa tunajua ni kura milioni 8.1 ama 100,000, 8.1 million votes. Halo? Huyu mwingine na kampuni yao walipigiwa kura milioni 5.9, milioni 5 900,000. Halo? Tunaelewana? Sikiza sasa usikie mambo. Wapo watu walipokuwa naiba kura hapa, zile nyingi ziliibua kule Mount Kenya. Kule Mount Kenya, kulingana na ule whistleblower, kura ambazo zilipigwa ni milioni 2.6 kwa baba. Chebukati aliandika kura milioni 8, kura 800,000 peke yake. Milioni 1.8 aliiba akapeleka kwingineko. Kwa hivyo hata kule Mount Kenya kuna watu ambao wako hapa na wako na sisi, wako tayari kuikomboa Kenya, hawataki pia kuwa katika shida ambayo Wakenya wako. Hello? Hello? Wangapi wako na baba hapa? Hello, tunaelewana? La tatu ni hili, na nimekuja hapa na salamu sana hizi aliyekuwako Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanapokea? Wangapi wanapokea? Na yeye mwenyewe kwa mdomo yake alisema ya kwamba party leader wake ni nani? Raila Amolo Odinga, na yeye ndio party leader wa Jubilee. Kwa hivyo tukiwa hapa anaelewa yale tunafanya, na tumekuja hapa kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Walipoingia kule na kampuni yao kule State House, walisema ya kwamba walikuta pombe kule. Saa hii ukiangalia bei ya maombi imeenda juu ya bei ya pombe. Ile budget wanatumia na pesa ya maombi imezidi pesa ya ile walikuwa wanasema ya pombe. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba tuelewane ya kwamba hii janga la njaa la watoto kutoenda shule, watu kutokuwa na uwezo wa kwenda kwa hospitali ambazo ziko na madawa, askari waliambiwa wataongezwa pesa, mpaka wa leo hawajaongezwa. Hili ni jambo la Kenya nzima, na mtu ambaye anawajali wa Kenya akubali kumuunga Raila Amolo Odinga mkono. Zile siku 10 tunahesabu, tuhakikishe ya kwamba tumeenda pamoja. Halo, wangapi wanakubaliana tuende pamoja? Na sio jambo la mchezo. Siku 10 ikifika tumsikize baba. Sisi tuko pale na tutaenda kuhakikisha kwamba Ushindi wa Azimio tumeunyakua. Asante sana. Mama aseme kidogo, mwana Jubilee.
Hey!